Jamii mkoani Katavi imetakiwa kubadilika na kuachana na mila potofu za kwenda kutibiwa kwa waganga wa kienyeji na badala yake kutumia hospitali na vituo vya afya vilivyopo kwenda kupata huduma za matibabu, ikiwa ni pamoja na kinamama kujifungulia katika vituo hivyo. Akizungumza katika maadhimisho ya siku ya wanawake kwa ngazi ya halmashauri yaliyofanyika katika kata ya Katumba halmashauri ya Nsimbo, mkuu wa dawati la jinsia na watoto mkoa wa Katavi Judith Mbukwa amesema jamii ya mkoa wa Katavi inafungia wagonjwa ndani kwa kuhisi wamelogwa, huku afisa maendeleo ya jamii kata ya Katumba Lucy Kagine wakati akisoma taarifa mbele ya mgeni rasmi amesema ugawaji wa rasilimali fedha usiotoa fursa sawa kwa wanawake na wanaume ni moja ya sababu inayochochea ongezeko la maambukizi ya virusi vya ukimwi na watoto yatima.
Tumewekewa vituo vyetu ili tukavitumie sisi. Tumesogezewa huduma ndani karibu kabisa, tuseme hospitali mbali, lakini hatuendi, tunajitibia wenyewe hadi magonjwa ambayo ya kawaida kabisa tunasema tumelogwa. Ifike mahali tubadilike, tukapate huduma za afya. Tuna wataalamu wetu hawa watoto tunawasomesha, ndio tunawaajiri hapo wakusaidie wewe. Tusiyakatae maendeleo yetu, sisi tumeletewa tuyaishi. Tunaelewana vizuri, wapendwa wa Mungu? Wana Katumba tunaelewana? Tuache kutibiana ndani. Magonjwa ni mengi sasa hivi ambayo hayaambukizi, lakini yapo. Tusiseme tumelogwa, tukatibiwe jamani. Tunafika mahali tunafungia hadi wagonjwa ndani, tunafungia, unamtibia kwa mganga kama ilivyotokea hapo katikati juzi kati moja hapa tumemfungia mama watu mpaka ndugu amesema hapana, huyu tunasubiri afe. Naona mirogo yake imeshindikana, amemloga ndugu, amemloga majirani, amemloga marafiki, mtu kalogwa tu. Lakini vitu vya kawaida ambavyo mtu anakuwa na uvimbe, ukichelewa kuutibu unaendelea kukua na kukua na kukua. Tubadilike, tutumie huduma zetu za afya jamani. Tunaposema zama zimebadilika, tubadilike na sisi.
Lazima tukiri kuwa pamoja na mambo mengine, ugawaji wa rasilimali fedha usiotoa fursa sawa kati ya wanawake na wanaume ni sababu mojawapo inayochochea maambukizi ya ukimwi na ongezeko la watoto yatima. Tukumbuke kuwa njia mojawapo ya kupunguza maambukizi ya ukimwi ni kumwezesha mwanamke kiuchumi, kielimu, kijamii na kisiasa. Vyote hivi ni msingi imara kumpa mwanamke uwezo wa kujiamini katika kufanya maamuzi yaliyo sahihi.
Naye mwenyekiti wa halmashauri ya Nsimbo Halawa Malendeja amewataka wanawake kutumia fursa za mikopo ya halmashauri kwa kujiunga kwenye vikundi mbalimbali, huku mkurugenzi wa halmashauri hiyo Mohamed Ramadhani akisisitiza suala la wazazi kupeleka watoto shule pamoja na kuchangia chakula mashuleni.
Wake wa halmashauri ya wilaya ya Nsimbo, yako mambo mengi ambayo yamezungumzwa na viongozi, lakini kubwa zaidi ni ile kauli mbiu, wekeza kwa mwanamke uharakishe maendeleo. Na sisi hilo kama viongozi wa halmashauri ya Nsimbo niwahakikishie kwamba tumelitekeleza kwa vitendo, nikiwa nina maana kwamba kwa hiki kipindi ambacho serikali inaendelea kuboresha utoaji wa mikopo ya wanawake, sisi halmashauri ya Nsimbo mzigo umeshajaa unafurumia. Endeleeni kupata mawazo mazuri, kupata maelekezo mazuri ya namna ya kuunda vikundi ili muda utakapofika serikali imeruhusu kutoa hiyo mikopo. Na kwa kuwa nimewahakikishia sisi mzigo umejaa wa kutosha, basi muwe mmeshakamilisha vigezo vyote vinavyotakiwa.
Na kwa mujibu wa sera yetu ya elimu, tarehe 31 mwezi huu wa tatu ndio utakuwa mwisho wa kuripoti. Lakini naomba hata leo hata kesho peleka mtoto, hana uniform hana kiatu, mpeleke shule, sisi tutampokea hivyo hivyo. Swala la pili ambalo naomba kukumbusha ni swala la chakula mashuleni. Watoto hawa wanapokuwa shuleni wanapaswa kupata chakula. Ndugu wazazi, naomba tujitahidi kuhakikisha kwamba tumepeleka chakula kwa ajili ya watoto wetu. Watoto wanapata changamoto toka asubuhi saa 1 mpaka anaporuhusiwa mchana, anakuwa hajapata chai wala hajapata chakula cha mchana. Mwisho wa siku tunasema mtoto hana uwezo darasani, kumbe kinachomsumbua ni njaa.
Maadhimisho ya siku ya wanawake kwa ngazi ya halmashauri yalipambwa na burudani mbalimbali sambamba na kufanya matendo ya huruma kwa kutoa msaada wa vitu mbalimbali kwa watu wenye uhitaji. Neema Huseni, Nipashe Digital.